Kuna hili jambo ambalo linazungumzwa na bibi huyu kuhusiana na swala la mjukuu wake kufariki, kufanya maziko kwa taratibu zote tunazozijua sisi kama kawaida, lakini wanadai baada ya 40 na siku kadhaa huyu mtoto alirudishwa nyumbani, na mtu alomrudisha pale nyumbani kwao alisema kwamba amemuokota akiwa hana nguo, akiwa anazagaazagaa tu mitaani, ndo akamuuliza kwenu wapi, akasema kwao Mbezi. Kwa katika harakati za huyo mtu kumsaidia huyo mtoto ndo akamrudisha nyumbani kwao kwa mama yake, ambapo mama yake mwenyewe alishangaa kwa sababu alishakaa akalia msiba wa mtoto wake. Sasa nimezungumza na shangazi wa mama, yani bibi wa mtoto, ambaye yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikwenda hospitali kwa ajili ya kutambua mwili wa mjukuu wake na kuhakikisha kwamba ndio yeye pale Mwananyamala, na wakakabidhiwa mwili kwa ajili ya shughuli za maziko. Lakini pia vile vile hata baba yake alienda kumkagua mtoto wake akasema kwamba ndio yeye, na wakakubali na wakafanya maziko. Sasa msikilize mwenyewe bibi ambaye ni shangazi wa mama mzazi wa mtoto jinsi ilivyokuwa mpaka kujua kwamba mtoto amenania amefariki na kufanya maziko. Na wanadai kwamba tukio lilivyotokea la huyu mtoto kupotea ni kwamba alitoka na mwenzie na basikeli. Kwa hiyo alipokuwa ametoka mwenzie na baisikeli, mwenzake akarudi akasema kwamba Jafari ameondoka na ile basikeli, sijui ameenda wapi. Kwa hiyo hapo ndo ikawa chanzo cha huyu mtoto kuto kuonekana kwa kipindi kirefu, mpaka walivyoenda kutoa taarifa polisi na nini, ndio wakaambiwa sasa wafuatilie hospitali. Baada ya kwenda kufuatilia hospitali ndio wakakuta mwili wa huyo mtoto, lakini mtoto amerudi. Maajabu mengine ya mtoto amerudi. Sasa haijajulikana jambo gani limetokea hapo, lakini mtoto yule amefanya nini? Amerudi. Sasa endelea kufuatilia hapo katika YouTube channel yangu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuyaona na kuyajua mengi zaidi.
Kufuatilia akasemaje, mimi nishamtafuta kwa ndugu wote hayupo, na nimemtafuta kituo cha polisi wameniambia nikatafute hospitali ya Mwananyamala. Nilivyoenda hospitali ya Mwananyamala wakaniambia nije na mbaba tena awe mtu mzima asiwe mvulana. Sasa hapo ndo tukainuka mimi na mme wangu akawepo. Mme wangu akasemaje, ni kwa sababu mbona hospitali wamesema uje na mbaba, hapo kuna kitu wamekigundua, ananiambia mimi. Kwa hiyo mchukue mwanao tuelekee hospitali. Tukachukuana tukaondoka. Tulipofika hospitali tulipowakuta watu wa monchwali, wakatuuliza mmekuja na kielelezo gani? Tukaonyesha picha yake. We babu mtu mzima, hebu ingia ndani. Alipoingia ndani akaona mwili, sura ni Jafari kabisa na vielelezo vyote ni Jafari. Akaniita mimi muhusika zaidi, wewe bibi yake, hebu njoo. Nilivyoingia ndani, walivyovuta drawer wanazohifadhia mwili, nikakuta mwili wa mjukuu wangu. Nikasema Mtume, nikamwambia mwili wa mjukuu wangu ndio huu. Wakarudisha, afu akanitolea tena, akaniambia hebu angalia sawa sawa. Nikasema ndio huu, isipokuwa hapa cha kujikaba tujikabe tujivikabavyo, tusije tukamtambulisha mama mtu, atakuwa hawezi kuondoka, sisi tufiche. Sawa sawa. Na wale wakatuambia tena mfiche kweli kweli, mjibane mjibanavyo, lakini asijue mama mtu, atakuwa hawezi kutembea, na akilia yule na huyu bibi ya mtu atalia. Kwa hiyo bwana, wewe uko peke yako, jibaneni msitaji. Tulipofika nyumbani nikapakua chakula nikampa, nikamwambia mama Jafari kula. Akaniita akaniambia, shangazi, mbona we hauli? Nikamwambia mimi nakula na mzugazuga ili ale, kwa sababu mchana hakula. Kwa hiyo pale alipomaliza chakula kula, mimi nikaanza kutoa vyombo. Nilivyotoa vyombo akaniuliza maswali, mbona unatoa vyombo, kuna nini? Nikamwambia vyombo vimekaa vibaya. Sasa nilivyotoa meza kubwa ndo mamake huyu akajirusha, mama Jafari akajirusha akalia, mwanangu kesha kufa, shangazi, meza hii haitoagi sitting room, leo anaitoa kesha kufa mwanangu, ila ananificha. Na mimi hapo po nikabwaga meza, tukaanza kilio, majirani wakatukimbilia. Mme wangu sasa akawa anawaelezea. Asubuhi saa 11 wakaenda kufuatilia kibali cha mazishi. Walivyopata kibali, walivyorudi nyumbani ikawa saa 3 usiku. Kwa hiyo kesho yake wakatoka saa 10 usiku wakaenda wakafuatilia mpaka kwenye saa 7 mchana ndo wakarudi na mwili. Walivyorudi na mwili, lakini babake mzazi akasemaje, mimi nikawatuma watu tena waelekee kwa babake mzazi. Walivyorudi naye, walivyoenda naye kule monchwali, akasemaje, mtoto wangu ana makovu mawili, Siwezi, ana makovu matatu, siwezi kumchukua mpaka niyaone. Mguuni ana makovu mawili na makalioni analo kovu la bakola. Kwa hiyo akaangalia yale makovu yote akayakuta, akasema kweli huyu ni mtoto wangu na namchukua. Ndipo akamchukua, tukaja pale tukafanya mazishi, tukazika. Hapo mama yake alikuwa anazimia zimia, alizimia kama mara 7. Mpaka mwili wa mwanawe unatolewa, yeye hana taarifa. Wakazika. Tulikaa kama siku 3. Kuna mtoto mmoja hapo akasema, nani, mimi nimeota ndoto kuwa Jafari hajafa ila yuko madukani anazagaa. Kwa hiyo ile ndoto ndo tukaifuatilia, tukasema hii ndoto ni kweli au si kweli. Babake alikuwa anakuja kusalimia kila baada ya siku 3. Tukamweleza hichi kitendo, akasemaje, kama ni kweli binadamu au walimwengu ndo wamebadilisha hivyo, huyo atarudi. Mimi mjomba wangu anaweza kutoa misukule, kwa hiyo huyo atarudi. Nyinyi msikonde, mimi nitampigia simu mjomba. Tukasema sawa. Tukakaa mpaka siku hiyo akasemaje, shangazi, mimi nimekuja na kuhakikishia kama kweli binadamu ndo wamefanya hivyo atarudi. Kwa hiyo akamchukua mama Jafari wakaelekea huko kwa ajili ya 40. Kwa hiyo tumekaa, baada ya wiki moja ndo kaja kukabidhiwa mtoto mama yake na huyo mbaba alomuokota huko Mbande.
Nana.
40 ishapita na ishasomwa. Hitima tumesoma, 3 tumesoma, 40 tumesoma. Na mashahidi yamepandwa.
Mtu wapi kaburi lake?
Kaburi lake liko kule kule Kinyerezi nakoishi mimi.
Huyo baba anasema alimuokota wapi?
Mbande.
Ndio alipokutana na mtoto. Ndio yeye alomleta huku kwako Kinyerezi.
Mbezi kwa mama yake.
Kampeleka Mbezi. Huyo baba yeye anasema kamtoa wapi?
Anasema yeye alimuokota lakini mazingira yake hakumuelewa elewa jinsi alivyonielekeza mama yake. Anasema alimuokota akiwa hana nguo. Na mama yake hapo alivyomuona ndo akadondoka tena akapoteza fahamu dakika chache, lakini baadaye alivyorudisha fahamu zake ndo akamshauri wampeleke msikitini, ndo akaombewa kuanzia saa 2 hadi saa 4. Ndo akakabidhiwa mama yake, akamuogopa, akasema mimi siwezi kulala naye nyumba moja, nitapiga kelele. Na naona kama sio mwanangu, sijielewi hapa nilipo, kila nikikaa mwili unanisisimka. Kwa hiyo wakamwambia basi kama una ndugu yako yoyote au mzazi wako mpeleke. Ndo akaja hapa kwa babake mdogo na mie shangazi yake. Tulivyofika pale nje ndo akatuambia Jafari huyo hapo. Wote kila mtu anatawanyika kwake. Baada ya dakika fulani tukarudisha ufahamu. Tukaanza kumuita Jafari, akatuitika. Tukabidi tuingie naye ndani tulale. Tulivyolala baada ya dakika kadhaa tu kama dakika 30 akapiga kelele mara 8.
Huyo mtoto.
Anasema hao washanifuata, hao wananiambia twende, hao wananiambia hapa hukai, hao kundi mkizubaa watanichukua. Kwa hiyo usiku huo huo tena yule kaka yangu ikabidi awapigie tena majirani hodi, akampata mmoja hapo kati ya mmoja au wawili, akawapata wakamshindikiza sehemu. Ndio huyo baba akampa dawa hizo, nenda kampake mwanao atalala. Kwa hiyo alivyokuja alivyompaka ndo akalala, na sisi wote tukalala.
Lakini ulipokuwa umeenda mama kule Mwananyamala mochwari ulimwona ni yeye kabisa Jafari?
Ni yeye kabisa, na alipasuka kuanzia hapa mpaka hapa. Damu zikawa zinatiririka, shati wamemvua wamemwekea pale palipopasuka. Na huku alivaa kipensi kimeishia humu. Na mama mtu nilivyokuja kumuuliza akasema kweli ndio nguo alizovaa. Kwa hiyo walivyokwenda wanaume kwenda kumuosha, na hivyo alivyokuwa anampindua pindua baba yake, wakakuta ana mpasuko kichwani, ana mpasuko begani, na mgongoni ana mikwaruzo, na mdomoni wakampekenyua wakakuta meno yote yamevunjika. Lakini cha kushangaza sasa hivi alivyorudi, meno yake yote yapo vile vile mazima, na ule mpasuko wa kichwani hana tena, isipokuwa ukimwangalia tu kwa mbali unaona kama alama, lakini mpasuko haupo tena, na ule wa begani haupo tena, na wala meno yake hajavunjika, na mgongoni hana likwaruzo hana.
Sasa kule hospitali anasema aliletwa, alikuwa amepata ajali au alikuwa amepigwa.
Yule alitoka pale na baiskeli na rafiki yake huyu Jafari.
Huyo Rajabu, huyo Jafari.
Kwa hiyo rafiki yake alivyorudi akawa ana hema hema, jasho linamtoka. Mama yake alivyomhoji akasemaje, mimi nilimpakiza kweli Jafari, lakini yeye alivyoniomba ruti hakurudi na baskeli. Sasa kipindi anafuatilia, kuna kituo kimoja alikuta baskeli iko nyanga nyanga, Akajua baskeli ile ndio ilimuua mwanangu. Na tulivyomkuta kule na ile mipasuko tukaamini kweli amegongwa, ile isipokuwa utata mpaka walikuwa wananyimwa kibali, walikuwa wanauliza amegongwa na nini. Mme wangu akawa anasema mimi sikushuhudia ajali, isipokuwa nimeshuhudia mwili.
Wakati mtu ashaambiwa na michango ashatoa.
Wa shuleni kwao?
Washasema mtu kafa na michango wametoa, wanafunzi
Kweli? Sasa wana taarifa kama amerudi?
watakuwahi kupokea.
Sisi hatujui, isipokuwa mama yake ndo yupo kule. Kama itakuwa kashapeleka taarifa hatujui, isipokuwa watu wengi wamemwambia Mama Jafari, fanya ufanyavyo, upeleke taarifa shuleni, kituo cha polisi na hospitali ya Mwananyamala.
Tangu Jafari amerudi leo siku ya ngapi?
Hapana, wiki.
Na wiki tangu arudi.
Yule mama yake si alimuogopa, kwa hiyo amemleta hapa kwa baba yake mdogo.
Mamake amemuogopa. Anaona kama sio mwanae.
Yaani yeye wasiwasi ule wa kulala naye chumba kimoja, anajisikia huyu mtoto asije akabadilika usiku. Usiku mmoja asije akabadilika au nisimkute hayupo, watu watanilaumu kwa nini ulibaki nayo.
Na Mama Jafari ana watoto wangapi?
Wawili.
Jafari ndo mkubwa. Kwa hiyo Jafari unasema ulikuwa wapi?
Niko Mbezi.
Huko ulikokuwa ambako ulikuwa unatafutwa, ulikuwa uonekane.
Nikasema kwa Shinyanga.
Ulikuwa Shinyanga? Wewe Shinyanga unapajua? Au wewe ndio unasema ulikuwa Shinyanga? Ni kweli ulikuwa Shinyanga?
Mimi sipajui Shinyanga nayo sijui kwenda.
Ulikuwa na nani?
Huko mimi niko tu peke yangu.
Ina maana ulikuwa upate wenzako kucheza nao? Ulikuwa ukutana na watu wakubwa?
Na kutana nao sio wananiacha.
Walikuwa hawakwambii chochote?
Aniulizi chochote wananiacha.
Unakutana nao maeneo gani?
Kule kule kuna barabara hivi. Tunakutana nao.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa barabarani?
Mimi hata sielewi barabarani, lakini tu nilikuwa naona kama barabara hivi. Ndio tunawaona wanapita. Ndio nikachukuliwa na baba huyo. Akanipeleka mpaka nani? Mpaka huko nyumbani Mbezi, nilivyomwambia nakaa Mbezi.
Ulikuwa unakulaga nini?
Ndio muogo tu.
Muhogo ndo alikuwa anakupa baba? Sisi kabla hujakutana na huyo baba ulikuwa unakula nini?
Sijui nakula nini, kwa sijui naishi.
Ukumbuki?
Sikumbuki. Sikumbuki chochote. Mimi nakumbuka tu pale msikitini pale. Mbona tushafika Mbezi nakumbuka mimi.
Baada ya kufika Mbezi unakumbuka msikitini. Hakuna hata mtu mmoja ulikutana naye njiani kabla wewe akakuuliza, wewe mtoto unaenda wapi, labda kwenu wapi?
Haya kuna.
Ulikuwa unalala wapi usiku?
Sijui.
Ulikuwa ulale?
Sielewi.
Basikeli kwa?
Sijui.
Kwa ulikuwa ulale usiku Jafari?
Sielewi.
Au kuwa umepata rafiki huko? Kwa ulikuwa unaona watu wanaopita watu wakubwa?
Wakubwa Wengi.
Wengi? Au kukutanaga na watu wengine?
Sikutana nao.
Sasa huyo aliwezaje kukuchukua wewe kukuleta Mbezi? Alikuhitaji ukakubali?
Sijui tu.
Haujui? Hatari.
Yale makovu mawili
Makovu yako yako wapi?
ambaye alipekua baba yake ni haya.
Na hiyo alama unaosema nao kwa mbali kichwani.
Alivyorudi ilikuwa inaonesha hii tu. Naona hapa ndo palipasuka kuanzia hapa mpaka huku. Unaona huo mbonyeo? Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa kuna toka kitu kama damu kabisa.
Hebu nione
Asa alivyorudi ulikuwa unaonesha huku tu, sasa hivi na huku nako kunaonesha.
Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na vile vile usiache kutembelea ili uweze kuyaona mengi na mengi zaidi.